Tanzania na Palestina wameshirikiana kwa pamoja katika siku ya kimataifa ya mshikamano, ikiwa ni ishara ya kukumbuka vita vinavyoendelea katika ardhi ya Palestina dhidi ya taifa la Israeli. Ujumbe wa taifa la Palestina umeiomba mamlaka ya Umoja wa Mataifa kusimamia upatikanaji wa amani katika taifa hilo ili kuwa na uhuru wa kiutu kama mataifa mengine yasiyokuwa na vita. Taarifa zaidi ya McDonald Moleli.
Mataifa haya mawili yameadhimisha siku hii ya kimataifa ya mshikamano ambayo huadhimishwa kila mwaka huku akipokea salamu za kuitakia amani nchi ya Palestina kutoka kwa mataifa mbalimbali duniani. Dr. Bernard Achiula ni naibu mkurugenzi utawala wa kituo cha uhusiano cha kimataifa. Amesema mataifa yote mawili hayana budi kuuenzi umoja waliokuwa nao wasisi wa mataifa hayo.
Remember the day
Unajua, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameweka wazi kuhusiana na pande zote mbili juu ya amani kwa watu wa Palestina na kuitaka Israel kuacha kutumia nguvu za kijeshi dhidi ya watu wa Palestina na badala yake Israel izingatie makubaliano ya Umoja wa Mataifa. Kituo chetu ndiyo mwandaaji wa hili tukio. Tunajisikia furaha sana kwa dada na kaka zetu wa Palestina kutuamini kuandaa, na inaonyesha jinsi gani dhamira tulionayo na ya kusaidiana na Wapalestina.
Steve Lee ni mshauri masuala ya utawala kutoka shirika la Umoja wa Mataifa UNDP, akitoa salamu za ujumbe wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN, amesema ni wakati sasa taifa la Israel kuacha kutumia nguvu za kivita kwa taifa la Palestina.
Solution that will bring a better quality of life and peace for the people of Palestine, and if it's managed properly, for the people in the entire region.
Mapambano kati ya Israel na Palestina yamepelekea mataifa hayo mawili kuathiri uhusiano wa watu wao tangu karne ya 20 yalipoanzishwa kati ya Wayahudi na Waarabu wa maeneo ambayo leo yako chini ya Israeli na mamlaka ya kitaifa ya Palestina. McDonald Molel Mase, Star TV.